Mbali na wewe uliye jirani, kusudi Mungu anahitaji aseme nawe. Sema amen. Punga mkono kama uko tayari kusikia sauti ya Mungu jioni ya leo. Ngeza kigelegele kwa Yesu, nderemo na filimbi zake. Sikia neno la Baba aliyekufanya leo uwepo jioni ya leo. Kama una Biblia, fungua Amosi sura ile ya 5, tasoma mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Uliye na Biblia waweza kufungua hata kama uko mbali. Amosi sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, ipendeni mema, mkathibitishe haki langoni, yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Uliye na Biblia niombe fungua Mithali 8, tusome mstari ule wa 4 na wa 5. Mithali sura ya 8 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Haleluya! Jumbe wangu jioni ya leo, tafuta mema wala si mabaya. Tafuta mema wala si mabaya. Hiki ndio Mungu anahitaji. Seme nawe leo, mtu wa Mungu, popote ulipo, ili mradi unaisikia sauti hii. Bwana mwenye hiyo roho anataka roho yako na yangu itafute mema wala si mabaya. Kila roho ya mwanadamu kuna mambo inayatafuta, na yale mambo anayatafuta huwa anayaendea kuyatenda. Kila nafsi ya mwanadamu kuna mambo nafsi yake inayatafuta kila siku, na nafsi kwa kuwa inayatafuta hayo, huwa nafsi itaenda kutenda hayo. Hata kama roho yako inatenda mabaya, kabla haijatenda mabaya imeyatafuta mabaya. Kuna bidii, kuna muda wa kujifunza mabaya, wa kuongea na mabaya hata mle ndani. Mabaya anazungumza na wewe. Ukiwa mama, hata kama mume amekutukana, unapotafuta mabaya utashangaa unapoongea na mabaya mle ndani. Kwa nini akutukane? Maana yake nini? Hizi ni dharau, achana naye. Na wewe unayetafuta mabaya unasikiliza pale mabaya yako kazini, ili roho ya mwanadamu ikatende mabaya ambayo Mungu amemzuia. Tayari mabaya yanaanza kuzungumza naye, ili baadaye aanze kufunga vege, naenda kwetu asinibabaishe, lili lili lili, tusibabaishane. Anadhani anaenda kwenye mema, kumbe ni mauti ya roho yake, kumbe ni majuto. Yukaria hilo hakiingia ndani ya moyo wako mwanadamu, utaacha kutafuta mabaya. Kwake tunatafuta mema, ili roho zetu ziishi kwa Baba wa roho. Tunaangalia mema na kuyatenda, ili roho zetu ziishi kwa Baba wa roho, tutembee naye na kuishi naye. Ni pale roho yako inapotafuta mema inakataa mabaya. Wewe ukoje mwanadamu? Anasema sauti yake ikawa wanadamu inawaita. Wewe unayetafuta mabaya unaitwa. Iko neema jioni ya leo ya Baba wa roho, anahitaji roho yako itafute mema ili ishi kwa Baba wa roho. Watu wengi roho zao haziishi kwa Mungu mwenye roho, kwa sababu roho zinatafuta mabaya baada ya kutafuta mema. Zinatafuta mambo ya shetani, kwa hiyo zinaishi kwa shetani baada ya kuishi kwa Mungu mwenye roho, na zinapenda mabaya baada ya kupenda mema. Wewe angalia hata mwenyewe unavyoishi, ni mtu wa visasi, unapenda hasira, unapenda mabaya, unapenda ugomvi, unapenda wizi, unapenda matukano.
Unapenda uchawi baada ya kupenda mema. Je, roho yake itaishi kwa Mungu hivi? Haiwezi kuishi kwa Mungu kama inatenda mabaya na inatafuta mabaya. Na hawezi kwenda kutenda mabaya mpaka yatafute. Na hawezi kutenda mema mpaka mema yatafute. Yaani mtu ana muda wa kutafuta mabaya. Kama ni mzinzi, ana muda ili upate uzinzi na awe na wazinzi na awe mzinzi. Ana mbinu, ana staili za kuashiria kutafuta uzinzi na uasherati. Hata namna anayevaa, anavyoongea, anavyotembea, na anatafuta na mbinu za kufanya uzinzi ule uendelee kwake. Anaenda kutafuta madawa oga pendwe ili awe mzinzi. Ni mambo ya ajabu wanadamu wanayatenda. Na shetani anaongea naye hapo, yani hapo umestawi. Ukisemesha hivi atakupa 5,000, 15,000, wengine wanahongwa 2,000, kila mmoja anaongea naye. Kwa hiyo mtu anakuwa busy kutafuta mabaya, anadhani anaenda kwenye usalama, kumbe yuko kwenye mauti yake milele, roho yake atamwona Mungu. Anatafuta mbinu mbalimbali ili uzinzi ufanikiwe kwake, aendelee kuishi hivyo. Iko neema leo ya Baba wa Roho aweza kukuokoa mwanadamu. Hiyo roho irejee kwake, ikatae mabaya leo kwa kuingia Kristo moyoni. Mwanadamu anakataa mabaya, anamgeukia aliyemuumba, anaanza kutafuta mema, tena anayatamkia mabaya, sitaki. Anakataa kwamba mimi uzinzi mwiko, kuloga siwezi, wala kumtendea mabaya mwingine, wala kumtendea hila mwiko, Mungu amenizuia. Toka uchawi, toka mawazo mabaya. Anakataa mabaya toka moyoni, maana ameingia Kristo moyoni. Ile roho inarejea kwa mwenye roho, inaishi. Wewe ukoje mama, unayenisikia na unayeniangalia, ukoje? Roho yako inatafuta nini? Roho yako inatenda nini? Swala la Bwana asifiwe sio tiketi. Bwana asifiwe sio kutenda mema. Yale unayoyaendea yale ni mema au mabaya? Saizi imekuwa fashion, mtu akipewa Bwana asifiwe anaona ni mtakatifu. Bwana asifiwe haina utakatifu. Matendo unayotenda ni ya nani? Ni mema au mabaya? Na ikiwa unatenda mabaya tayari maana yake roho yake inaishi kwa shetani, kwa Mungu imekufa. Yeye anasema mwanadamu, tafuta mema, utende hayo mema unayotafuta ili uishi, uwe hai kwangu Baba wa Roho, niwe pamoja nawe, niishi pamoja nawe, kwake yapo maisha ya milele. Na Baba wa Roho aliye hai, kwa kila nafsi ya mwanadamu inayotafuta mema, yako maisha ya milele na Baba wa Roho. Wewe ukoje mtu wa Mungu? Pumzi na pumua ya Mungu, unatafuta nini wewe kila siku? Mlomolomo, mbea, mauongo. Roho hii inatafuta mabaya, na uongo ni wa Ibilisi, na baba wa uongo ni shetani. Kwa hiyo utakuwa pamoja na shetani, ndio utamwona Mungu hivi? Utaenda mbinguni Mungu? Huwezi kumwona Mungu, na roho yako imekufa. Maana kila atendaye dhambi ni marehemu kwa Mungu, na dhambi haiwezi ukaitenda mpaka uitafute. Hata mbea anatoka kwake anaenda kupiga umbea kwa mwingine, anatoka misungu ya safiri inaenda da umalaya anautafuta. Saizi wanatembeza kama bagia zilizooza. Niende kwa mchomba nikamuone. Siku nyingi akina binamu sijaona, hata binamu hamna lolote. Aende kule waone sura ngeni, waanze kumuona kahaba mpya ameingia kwenye mtaa. Ndio maisha ulionayo. Unatafuta mabaya, unaotea mabaya, iko mbele yako. Heri ukitubu leo ukarudi kwa Baba wa Roho, yeye yu hai milele. Mimi nayokoa wanadamu imefunuliwa leo. Mwanadamu anaishi kama mnyama kwa sababu amekataa kutafuta mema, anatafuta mabaya. Kila siku anayeongea anataka mabaya tu. Utamkuta anasema mpokee Yesu Bwana Mwokozi wako, okoka, Yesu anaondoa dhambi. Wanaongea hivyo ni wachache mno wanaotafuta mema, wanatafuta mabaya. Yeye ana nini? Hana kitu chochote, achana naye. Wewe kuna buzi moja, yaani mimi limeniweka starehe, yaani nakwambia tunakula bata. Yaani ni mabaya hata anayeongea, anayehubiri, hata anayemwambia mwingine.
Ni mabaya, maana ndiye anayatafuta, maana ndiye anayaishi. Geuka leo, tubu leo, neema ingalipo mwanadamu, hiyo roho ni ya Mungu, irejee kwake leo. Neema ya Baba imefunuliwa jioni ya leo. Waweza kurejea binti, waweza kurejea mama, waweza kurejea kijana, waweza kurejea baba. Yeye ni baba wote wenye mwili, na hiyo roho ni yake. Itafute mema leo. Kila siku yeye ni kutafuta mabaya. Akipiga simu anaulizia, hey, hebu niambie una habari gani? Mungu kanakofanya kazi hana wala. Unatafuta hayo wewe ili uyapate mabaya. Kwani usitafute mema ukatende mema? Pokea Yesu mwanadamu ya Bwana Mwokozi wako. Acha mabaya hayo unayoendea. Wewe wachawi siku zote akikodoa hivi macho huko kwenye mabaya tu. Mtende nani hila leo? Niroge nani leo? Akipita mtu tu ameshamrusha mishale. Utakaa kwenye mabaya hayo mpaka lini? Yesu amekuja kuokoe. Mwana wa Mungu anasema, wanadamu tafuteni mema. Ile Amosi 5:14, tafuta mema wala si mabaya. Mtu anachokiishi huwa anakitafuta na huwa kinaongea naye, hata mabaya anazungumza. Mchawi anaongea na uchawi, hata kama anatembea hivi, yale masauti yanamwelekeza fanya hivi, fanya. Usiku kucha walali kutafuta mabaya. Hata ingia kanisani hajakubali kuacha yale mabaya anayotafuta, atakuwepo kanisani anaweza kuroga tu. Mpaka lini hayo maisha mabaya? Acha uchawi ulio nao leo, acha hila ulizo nazo, acha mafundo. Hiyo roho ni ya Baba wa roho. Toka kwenye mauti ulizo nazo mwanadamu. Geuka leo, acha hayo mabaya, sio yako, ni ya shetani. Shetani ameweka vitu vyake kwa wanadamu, na wanadamu hata ingie kanisani anakubaliana mabaya ya shetani, na walokole wamo kwenye hayo mabaya. Bwana asifiwe, unapewa huko naloga. Bwana umtafuti Yesu, unatafuta kuroga. Na Bwana asifiwe na kuhusu nini? Bwana asifiwe mpendwa, huko anawaza loge nani, anamtupia mabaya wewe. Bwana asifiwe, umeianzeje? Bwana yupi unayemsifu wewe? Bwana nyuki, Bwana miti. Ni mambo ya ajabu. Ndani ya moyo wake anatafuta mabaya, ndani ya nafsi yake amebeba mabaya, ndani ya roho amejaa hila, lakini anataka aseme Bwana asifiwe. Tubu, acha njia hizo mbaya, acha mabaya ya shetani uliyobeba hayo. Usipoacha hakika utakufa tena milele, utamwona Mungu. Kuna kifo kibaya cha roho ya mwanadamu. Mtu anatembea mwili hivi hapo amekufa, akitoka hapa ni jehanamu milele motoni. Mbaya sana. Tafuteni mema, kataa mabaya. Yesu akiingia moyoni mwanadamu anaingia shauku mle ndani, anaanza kukataa mabaya. Hata tukano, hata kurudisha matukano. Nini? Ameingia mwanaume mle, amegeuza ule moyo. Mwendee mwenye moyo, maana ni Bwana umbaye mioyo. Ameingia simba kabila wa Yuda ndani ya ule moyo. Moyo unaanza kutambua mabaya na kukataa, maana yeye mwenyewe ameshuka ili mwanadamu aokolewe, akatae mabaya moyoni, akatende mema, ili aishawe hai kwa Baba wa roho. Unakataa mwenyewe akiingia simba kabila wa Yuda. Ni mfalme, ni Mungu muumbaji. Yesu akiingia moyoni, mabaya unakata mle ndani, unasikia hukumu. Hata kama unafokewa, utatukana, unazuiliwa. Acha hayo mabaya, samehe, ushinde ubaya kwa wema. Alafu vita vyetu si vya damu na nyama. Mume wako ni mzuri, jirani ni mzuri, usijipange vita naye. Unasikia mle ndani anaambiwa samehe, ushinde ubaya kwa wema, achilia hayo hayo. Unaelekezwa kwenda kutenda mema ambayo ulikuwa yajui wewe, maana ameingia Bwana wa mema, ameingia aliyote na mbingu. Mwanadamu okolewe. Akiingia ndani ya moyo wako anakujulisha mema, anakuelekeza mema. Mwanadamu unaanza kufuata. Mungu amenizuia hili. Ukizuiliwa unatii, unatembea kwenye hayo mema, unaanza kutembea nayo, unaanza kutembea na hayo maelekezo. Mabaya yanakupisha, unayatafuta mema na kwenda kutenda mema. Kumbe yupo anayetuwezesha tutende mema. Wewe ukoje mwanadamu? Takula rushwa mpaka lini?
Tafanya ufisadi mpaka lini? Hayo ni mabaya ya milele, hiyo ni jehanamu ya milele. Roho yako imekufa, wala haishi kwa Baba wa roho, maana ni mla rushwa. Mtu anaweza kawa daktari, hata huruma haimo mpaka inaingia mnyama. Mtu anaumwa anataka rushwa, anakubali afa simtibu. Baya sana, mabaya kuyatafuta. Rushwa inaongea, kuna dili hapa. Mshahara si alishachukua wote, amechukulia mkopo, alishamnunulia hawala gari, amemjengea hawala nyumba. Kwa hiyo inabidi aishi kwa rushwa, yuko tayari kufanya mauaji. Madaktari, madaktari, toba, acha uovu mlionao, rejea kwa Baba aliye hai, ageuze hiyo mioyo, ingie neema ya Mungu ndani ya mioyo ya wanadamu, kuanze kuwa hai kwa Mungu. Mtu unafanya kazi kwa sababu ya mshahara ambao umepewa na serikali. Fanya wajibu wako, hakikisha mgonjwa anapona. Anasema eleweka, una shilingi ngapi? Sasa nyumbani bado wakauze mbuzi, bado hawajauza, anampisha huyu, anageukia mwingine. Ni mambo ya ajabu. Watu wanaotafuta mabaya ni kutafuta rushwa. Haangalii hiyo mwanadamu, haangalii utu, amejaa unyama. Yukawaza kukuokoa, ukawa salama, akaondoa mabaya, kata kiu ya rushwa, kata kiu ya ufisadi. Tunarudi kwa Baba wa aliye hai. Unajua kuwa na Yesu kuna raha, yaani mle moyoni anakuwa ni Mungu ndani ya mwanadamu. Hata tamaa ya pesa inakatwa. Unatamani yaliyo juu Kristo aliko, unatamani mema. Maana naelewa nikitenda yaliyo mema yanayompendeza Mungu wa mbinguni, tayari nimejiwekea hazina ya kuishi na Mungu maisha ya raha milele. Mpaka wepo Kristo mle ndani, hayupo, utaona anavyotafuta mabaya. Ndugu zako wako wapi? Waite, wapigie simu na nini, anatoka hapa anaenda kwa mwingine. Nini? Roho hii inatafuta mabaya. Roho hii haitaki mema. Ni marehemu, imekufa, inafanya mambo ya shetani. Yukawezaye kuifufua roho jioni ya leo? Yesu Simba kabila ya Yuda, kiingia ndani ya moyo wako, utakuwa salama roho na mwili. Geuka leo, pona leo. Anasema mimi Mungu, sauti yangu niko wanadamu nawaita, tafuteni mema, mkaache mabaya, mkatende mema. Wewe ukoje? Unayatafuta mema wewe? Toka asubuhi umefanya nini? Umewaza nini? Moyoni umetunza nini? Watu wametunza vitu vya ajabu ndani ya mioyo, wametunza mabaya. Yaani mambo ya shetani ameyaweka moyoni mwake, ana maagano ya kipepo moyoni. Unadhani atatenda mema? Ana maelekezo ya uchawi moyoni, ana mema huyu? Mti mbaya hawezi kutoa matunda mazuri. Chongoma ni mchongoma, hawezi kutoa machungwa. Geuka mwanadamu, wa moyo ni Bwana umbaye, ondoa mabaya leo. Geuka kwa Bwana wa mabwana, akuokoe uwe salama. Mabaya ni ya shetani, ameweka ndani ya mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu kila siku ni kutafuta mabaya, maana mabaya yamo moyoni. Sasa mtu kama moyoni umeweka uchawi na unaloga ufahamu uchawi kwa moyoni, unadhani utatenda mema? Mti mbaya hutoa matunda mabaya. Mchongoma, unajua ile miti ambayo inatoaga miba hivi, mnaweza kwenda kuchuma chungwa? Utachuma embe mle? Ukiweka mabaya moyoni, wewe ni mchongoma. Lazima yale mabaya ndio utaenda kuyatafuta. Haiwezekani moyoni uweke uchawi na nguvu za giza utarajie kutenda mema. Hamna. Umeweka mabaya ya shetani, utatafuta mabaya siku zote na utatenda mabaya tu. Mpaka ingie Yesu leo amue kuyatoa hayo mabaya. Yafunua hayo mabaya. Mabaya ni ya shetani, wewe ni wa Mungu. Rejea leo, yuko hai milele. Yeye ni upendo kwa wanadamu. Sauti inakuita wewe mwanadamu, ugeuke leo. Hawezi kuweka mabaya, utarajia kutafuta mema. Hakuna kitu cha hivi. Ndio maana Yesu anasema hivi, kila afichaye dhambi hata fanikiwa. Kwa nini? Anajua mtu akificha dhambi ameficha mabaya. Kwa hiyo hayawezi akaonekana mafanikio ya Mungu ndani ya moyo.
Hawezi kuonekana Mungu tena mwenye mema kwenye huu moyo, maana huu moyo umebeba mabaya. Kwa hiyo moyo uliobeba mabaya, lazima utafute mabaya, lazima utende mabaya. Afichaye dhambi hata okoka leo. Aingia Yesu leo moyoni ili usifiche mabaya. Mabaya tunayaanika. Kuokoka ni kumdhalilisha shetani, ni kumwanika peupe kama mangongote, ili apigwe jua, uwashe moto wa Roho Mtakatifu ili mwanadamu awe salama. Wakulima Wasukuma wanaelewa mangongoti, na wengine hata wakulima wa Mbeya sijui wanaiteje, nimeyasahau, wanaita miwa. Yaani kuna majani yanakaa chini ya ardhi, yanapita, yanashikana, yanashikana. Kama hujayatoa hayo kuyakunguta, kuyaweka apigwe jua, hamna chakula humo. Mangongote kwa Kisafwa au miwa. Kwa mkulima akishika jembe analima na chifua yaje na chekecha, anaiweka juu. Ndio mtu anayeamua kuokoka, anayeamua kuacha mabaya. Mangongote lazima yatifuliwe, lazima yafunuliwe, yaani kwa jua, ili yapigwe moto wa Roho Mtakatifu, yakachomwe, mwanadamu awe salama, arejee kwa Baba wa Roho ili akaishi naye. Mangongote yafunue, mpendwa. Funua mangongote ulionayo moyoni. Kuokoka ni kufunua mangongote, ni kuyaweka peupe. Hatufichi dhambi, tunaianika. Kuna wengine amejiingiza tu kwenye dini za kirokole. Nasali mimi ni mlokole, huko analoga. Nasali huko anahawala. Na mimi mlokole nasali dini ile, na jina ya kidini ya kirokole nalo. Hayumo kwenye dini za kirokole, wala hayuko kwenye Bwana asifiwe, yuko kwenye neno lake. Mesema sauti yangu ni kwa wanadamu, acheni mabaya mkatende mema, yamkini fadhili za Baba wa mbinguni hatarehemu dhambi zenu, hata watakaseni mioyo, maana mmeacha mabaya. Ndugu zangu, mtu useme unakuja kwa Mungu hujakusudia kuacha mabaya, atakurehemu. Hutaki kuacha, haiwezekani. Haiwezekani mtu asamehewe ambaye anataka aendelee kukaa kwenye mabaya na ameyaficha moyoni, anayafunikia, hataki kuyafunua, hawezi kupata rehema, hawezi kutoka kwenye hayo. Tena hii shetani ikikaa mle, nimeweka mambo yake, asema Mungu, sasa huyu si amekubaliana na mimi, sasa Mungu anataka kufanyaje? Huyu amependa kazi zangu za kuroga, na huyu ni mtu wangu. Unaona, mtu wa Mungu, umeumbwa na Mungu. Shetani anasema mtu wangu, sababu ameweka mambo yake moyoni. Kisoma waraka wa kwanza anasema kila tendaye dhambi ni wa Ibilisi, kila tafutaye mabaya ni wa shetani. Maana una mambo ya shetani. Hatoitwe mchungaji, hatoitwe askofu, una mabaya, una miungu. Shetani anasema ni mtu wangu. Hana maaskofu, hata muitane bishop, sijui mama bishop, si pasta. Kiingereza ni sawa na Kisukuma na Kiha na Kisafwa, na hizo lugha ameziweka hazina vigezo kukufanya uzione mbingu. Na neno leo, yeye ni Alfa na Omega, sauti yake ni kwa wanadamu, kuanzia mkubwa na mdogo. Acha mabaya, tafuta mema leo, ili ukaishi na Baba wa Roho. Haishi na maaskofu, haishi na wachungaji, haishi na wainjilisti, anaishi na wale waliokataa mabaya, wanatafuta mema na kuyatenda, wameacha mabaya. Sauti yake ni kwa wanadamu wote, hana vyeo. Vyeo duniani wanapeana, mwingine anakuwa kama Mungu. Pasta wakifika, nilienda mji sehemu moja, mkoa mmoja, mwaka fulani, mchungaji kama Mungu. Hakuna hata mshirika kumsogelea ovyo ovyo, anakaa na wazee au sehemu maalum, kuongea sio ovyo ovyo. Ni makubwa hana hayo. Yeye ni Mungu wote wenye mwili, anahitaji wanadamu kuisikia sauti yake. Acha mabaya mwanadamu, acha miungu, Acha mapepo ya utambuzi, acha mabaya. Sauti yake ni kwa wanadamu wote na anatuonya wote. Uwe mchungaji wa askofu, acha mabaya, acha miungu. Saizi wamebeba miungu ya hela, ndio wanaisifu hiyo. Waimbaji wanaimba hela, maana ndio Mungu wao. Hayo ni mabaya, hayo ni miungu migeni. Yukarie niko mae niko hana mwanzo wala mwisho, wa kuabudiwa ni yeye tu, Alfa na Omega. Nasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Tuambia Israeli, msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasema ni mwenye wivu. Sikiliza waimbaji sasa, wanaimba hela. Bwana ametuinulia. Mungu akuinulie hela, sio Mungu akutoe kwenye mabaya. Ametufungulia milango ya pesa. Wamekaa kwenye magari hivi, maisha yetu yamebadilishwa. Mapepo akupe gari Mungu, sio roho yake ishi kwake, roho yake hiyo ulionaye. Acha mabaya, wacha umalaya, wacha uongo, wacha usengenyaji, wacha uzinzi mwanadamu, wacha tamaa, wacha machini, wacha uchawi, wacha ulevi, acha bangi na sigara. Roho irudi kwa Baba wa roho, uko ndio kuna raha. Tunaishi naye mfalme wa wafalme, kwake yako maisha ya milele. Mungu hana haja kumpa mtu gari. Mungu anataka atupe maisha ya milele, kuacha dhambi, kuacha mabaya. Watu wengi hawapendi mema, wanataka mabaya tu. Mtu anapenda kuwa mzinzi, tena anajisifia uzinzi, nakula bata, nakula maisha, nakula nchi, wakati analiwa. Wewe unageuzwa geuzwa kama machapati yaliyooza. Una usalama wewe? Libinti lidogo limebewa mpaka na wazee, eti nakula maisha. Umeliwa wewe, umeliwa na mchwa. Dhambi inampekenya mtu kama mchwa, ndivyo unavyopekenywa wewe. Hapo inakudanganya eti kula bata, kula maisha na nini. Anampata wa bodaboda naye, wa daladala za baskeli naye, wa konda wa haisi naye, wa kosta naye, wengine wa magari makubwa. Mpaka lini hayo maisha kuliwa kama mchwa? Magonjwa ndwa, kinga mwilini hamna. Wewe meza vidonge hivyo sio usalama, bado na mauti, bado na jehanamu. Yukaria sama wanadamu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akiingia moyoni anakata kiu ya uzinzi, mwanadamu anakuwa salama roho na mwili, tunaishi kwake. Malaya wakati wote anawaza malaya wake, akishika hivi simu yuko kuchati nyelelele, message zinaenda kwa nyelelele, nimekumaindi tuonane, angalau sura yako nikikuona nasikia kupaa. Mnapaa kweli? Si mnaenda kuona? Sijui na nini, umbo lako linanimaliza kama ua. Maana mambo ya ajabu, mameseji ya kipepo kama walivyokaa kwenye mabaya. Mmenimaliza. Mtamalizana mpaka lini mwanadamu? Sauti ya Mungu inakuita, acha mabaya hayo, acha hayo matumaini ya uovu ulionayo. Unawaza mahawala usiku kucha, mbinu zake ajifiche fiche. Unajificha kwa Mungu, anafichika Mungu. Kuna mwanadamu kujificha kwa Mungu? Ukienda kuzimu huko yupo, upande mbingu za mbingu ni zake, kuzimu ameweka mwenyewe. Hakuna kujificha kwa Muumbaji, ni kutubu na kuacha mabaya. Acha geresha, acha maigizo, hafichiki. Ndugu zangu, wanapotuambia tuache mabaya, acha mabaya, tafuta mema, uishi kwa Mungu we hai, we salama. Acha maigizo. Sasa walokole wako kwenye maigizo tu, wameacha Mungu, ni kutafuta mabaya. Azinzi, amalaya yamo humo, changanya changanya yote, kila matakataka, tezi timu akituni sauti nadhani wanaenda mbinguni, kumbe wamechukua sauti ya shetani, maana yumo ndani ya mioyo yao, mpaka wanatunga na nyimbo kwa ufunuo wa kipepo. Kwa nini? Mioyo ile amehifadhiwa, shetani anaishi mle. Mpaka lini hayo maisha mabaya? Mpaka lini mwanadamu kuishi naye? Kila jambo lina mwisho, hata wewe una mwisho. Hakuna mwanadamu wa milele. Mabaya unayoyatenda umeambatana nayo moyoni yana mwisho, yatakupeleka unakoenda usipotubu. Yaani elewaga mapema kabisa kwamba haya ninayoyatafuta, haya ninayoyapenda, Na Mungu ananizuia. Uelewe mwisho wake ni motoni. Ili wewe mwenyewe usiwe na mimi Mungu ningelisikia ningetubu. Sikia. Acha mabaya. Acha uliyoweka moyoni hayo mabaya. Acha mabaya unayotafuta. Futa hayo mameseji ya mahawala. Yaani ni kuvunja vunja miji, ni kuanza umalaya kila siku, ni shida. Mme tu asafiri kosa. Taishije? Tafanyaje? Usiishi kwa Bwana. Uishi kwa nani? Uishi kwa mtu wewe? Njoo uishi kwa Mungu aliyekuumba. Tukiokoka tunaishi kwa Bwana, hatuishi kwa mtu. Watu wanakufa sio milele. Tunaishi kwa yule mwenye umilele. Anakata kiu ya umalaya. Huwezi kuwashawasha hayo matamaa ulionayo wewe. Unakuwa kama limbwa. Sasa ni majogoo ya jioni. Paka lini hayo maisha? Yukario leo haweza kukuokoa ukawa salama. Anakata kiu ya umalaya, tamaa za mwili. Tunaishi kwa mapenzi ya aliye juu. Haleluya. Kwake kuna raha. Yaani unaishi kwa mapenzi ya Mungu aliye hai. Hatuishi kwa tamaa. Maana roho nafsi yangu imekubali kutafuta mema na yakataa mabaya. Mabaya yanaenda kwa mtu anayekubaliana naye. Mtu yeyote akiamua kumpokea Yesu moyoni, awe Bwana na Mwokozi, amekubali kukataa mabaya, hayamfuatii mabaya kwamba yaambatane naye. Anajua huyu ametukataa. Na ukisikia mabaya, maana yake ni dhambi. Ukisikia dhambi, maana yake ni shetani ndani ya mwanadamu. Anaongea naye, anaishi naye, anamtuma kufanya kazi zake. Kweli wewe umeumbwa na Mungu uishi na shetani, ufanye kazi za shetani? Tena wengine umo kanisani, tena waone anaimba, lakini anafanya kazi za shetani. Bandika bandua mahawala. Na mimi na saila walokole lile la kule, anaingiza marefu yenye vitambi tembamba kama kwa shako tumbilikinyi kwenye chumba chake. Umalaya huo mpaka lini? Yukario haweza kukoka ukawa somo. Geuka leo mwanadamu. Sasa wamejitafutia jina wanaitwa eti singomaza. Mamalaya mambwa nyie. Singomaza. Hataki kuolewa. Unakuwa free. Urudi saa 8 hakuna anayesema umechelewa wapi. Umalaya! Mpaka lini wa umalaya? Wanajiita singomaza. Wanajijengea nyumba na mahawala. Wanapangisha nyumba. Ukimkuta amepanga mabufa makubwa, ma TV haya makubwa maskirini. Akikaa pale muziki yeso tin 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 penzi ti, achukua mwanaume ya wenzake. Yanajiita single mother. Mambo ya ajabu. Mabaya hayo yana mwisho. Utakuwa kahaba malaya, utakuwa malaya milele. Kuna mwisho wake. Hata kama umejitafutia jina single mother, yaani eti anakuwa free, hakuna anayemuuliza. Unajua kuolewa ni kuulizwa ulizwa, ulikuwa wapi? Umechelewa wapi? Nilikuwa kwa rafiki yangu nimepita hapo. Sitaki hayo mambo kuanzia leo. Unakemewa kemewa kila siku. Eti anataka awe free. Kuna free kwenye dhambi. Yukawezaye kumweka huru mwanadamu? Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kiingia ndani ya moyo wake, tunakuwa huru, mbali na dhambi, mbali na laana, mbali na vifungo. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Wamegeuza kama malaika wa nuru. Kuishi kwenye mume na mke ni mpango wa Mungu. Wenyewe wanaona ni msalaba, wanaona mateso. Eti ili mtu linakaa na kusumbua yenyewe kama libosi fulani. Wana mambo ya ajabu. Dhambi, mauti na mabaya mwanadamu anayafuata. Anadhani kwenye dhambi atawekwa huru. Dhambi mtu unayoitenda wewe ni mtumwa. Tena utatumikishwa mno. Tena hakuna amani kwa wabaya. Hatojifariji na uzalimu wa dhambi, bado uko kwenye mauti. Acha uambiwe. Kwa Mungu hamna singomasa, ni mume na mke wawe mwili mmoja. Hatunayo kwa Israeli, taifa la Mungu waliokombolewa. Si vema mtu yabaki peke yake. Wawili hawa wanapatana wawe mwili mmoja. Na Mungu anakusudia wafanye familia, mme na mke wawe kitu kimoja. Hiyo singomaza ni mabaya, ni mauti, ni jehanamu, wala mjawa huru. Amesema mtu akikaa katika neno langu Atakuwa mwanafunzi wangu, ataifahamu kweli na ile kweli itamweka huru. Umeiacha kweli, uhuru umepata wapi? Geuka leo, tobu leo mwanadamu, tobu leo mama, geuka leo. Yuko aliye hai, haweza kukuokoa, ukawa salama. Utafute mema wala si mabaya. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Wewe ukoje makutano? Kila siku unatafuta nini? Je, unatafuta mabaya au mema? Unatenda nini? Roho yako inaishi kwa nani? Na moyo wako ni shahidi. Uko muongo, una mahasira, wewe unatafuta mabaya, na hiyo hasira inaongea na wewe. Haiwezi hasira ndani ya mtu achukie, alafu mle ndani haiongei. Lazima mabaya yanaongea. Kwani amekufanya hivi hivi? Nyamaza. Tena usiseme naye. Mama Jane, Mama Pasco, za hapa yanaongea mle mabaya. Chana naye, usiseme naye, sawa shetani. Eti nini unachotafuta hapa? Sikuvunjisha mji. Si mapepo haya yanaongea na wewe? Je, roho yako inaishi kwa Mungu hapa? Wewe si mwana wa Jehena? Si umebeba mambo ya kuzimu? Tobu leo, acha hayo leo, sio kusamehe leo, sio kuachilia leo. Kwa Yesu tunasamehe, hatushikilii mabaya, hatutunzi mafaili ya mabaya, tunasamehe na kusahau na kuachilia. Mwaka jana alifanya hivi, siku ile alilala kwa hala yake, na siku umeshikilia kweli hayo, maana ndio unayoyatafuta. Kwani usishike neno? Kwani usiingie kwa Yesu aliye neno? Kwani usimtafute aliye neno? Mbona unatafuta mabaya mwanadamu? Toka kwenye hayo, sauti ya Mungu iko kwako leo. Toka kwenye hayo mabaya unayotafuta. Umeshikilia mabaya tu, nifanyie hivi na hivi, linaongea na lenyewe lenye mabaya ni shetani mle. Hey, alikufanyia siku ile, unakumbuka na siku ile? Wewe hukukumbuka mabaya, mbona ukumbuki mema? Kwani ukumbuke mabaya? Je, Mungu ni wa mabaya? Si anasema usamehe hayo mabaya, sikae kwako. Rejea leo, tobu leo, geuka leo, neema ingalipo. Amejaa neema na rehema kwa wanaotubu na kugairi mabaya na kugeuka kurudi kwa Mungu aliye hai. Mungu amejaa neema na rehema. Wewe unayetaka kugairi leo kwamba nataka niache kabisa kutafuta mabaya, ni kukokotoa mabaya, ni kuwazawaza, ni kutafutiza kosa kila siku, ndio kazi zako, ndio mambo ulionayo. Hii kwa nini kwa hivi? Hii unadhani uko bwana mahesabu, wakati shuleni ulikuwa unapata sifuri hesabu. Hayo ni mabaya, hayo ni mauti, hayo ni jehanamu. Ukija kwa Yesu hata hayo hayapo. Tunasamehe, tunafikiri aliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunatafakari hayo kwamba Bwana nisaidie, umesema nisiishi kwa tamaa za wanadamu. Bwana nisaidie, nifanye mapenzi yako, tembee na sheria yako, tembee na maagizo yako, nipendezwe na. Ndio tumejaa hayo. Ukija kwa Yesu umejaa hayo kwamba Bwana katika hali zote tembee na neno lako, tembee na sheria yako. Hawazi mabaya, unawaza yaliyo juu. Natembea na mafundisho ya Kristo, utembei na hayo mwakiti, unaacha maasili, unaacha mabaya, unageuka rohoni, unageuka nafsini, unaacha tamaa za mwili. Inakuendesha ni mwili mpaka yale mabaya yanaanza kuongea ndani yako, unaanza kuendeshwa kwenye hayo. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Geuka leo, neema imefunuliwa. Amesema tafuteni mema mkaache mabaya, jifunzeni kutenda mema, yamkini rehema zake Mungu wa mbinguni zikawaachilia nyie. Rehema za Mungu zinaangalia mtu ambaye anageuka, anaacha mabaya, anatafuta mema. Mimi nielekeze, niendee yapi, niwaze yapi? Mungu anaelewa huyu anatafuta mema, ataka apate mema na akatende mema. Wewe ukoje? Tafuta mema kuanzia leo, acha hayo mabaya.
Acha ulogi, acha mapepo ya utambuzi, acha hila na unafiki. Kinywani anaombea kingine, moyoni ana kingine. Hayo ni mabaya, hayo ni mauti. Huwezi ukaishi kwa Mungu hivyo. Wanaotaka waishi kwa Mungu rohoni ni wale ambao wanakataa mabaya moyoni. Simama leo kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Naamini amesema nawe, maana amesema sauti yangu ni kwa wanadamu, nawaita ninyi. Kwa hiyo chukua leo hatua mwanadamu, chukua hatua moyoni, taka kutafuta mema leo, acha mabaya leo. Kristo amelituma neno akiwa na kusudi, anakuita. Funua mabaya moyoni, uyaache, ugeuke leo ili uanze kutafuta mema, yaingie moyoni mwako, uanze kuyatenda mema. Simama, sogea karibu na jukwaa. Na wewe uliyeko mbali unaweza kusimama huko huko mbali, maana Mungu amesema nawe jioni ya leo. Ngali ni muda mfupi, lakini naamini Bwana amekusudia mema kwako, maana sauti yake ni kwa wanadamu, anawaita wote tutoke kwenye mabaya tukatende mema yaliye juu.